Kwa majina ninaitwa Godwin Kibaya Enoki, nimetokea Mganza na ni mzaliwa wa pale. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Kwa jina naitwa Mchungaji Peter Metusela na nakaa hapa hapa Kasenyi.
Asante. Mchungaji Metusela, labda kuna vitu tungependa kujua.
Sawa.
Kabla ya kufika hapa umetokea wapi na ilikuwaje mpaka ukafika mazingira haya?
Asante sana mwandishi. Mimi nimetokea wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, kijiji kinaitwa Bitaraguru, ndiko nilikozaliwa, ndiko nilikosomea shule ya msingi.
Na ilikuwaje ukafika mpaka mazingira haya kutoka huko?
Hapa nilifika baada ya kaka yangu alikuwa mazingira haya anafanya kazi biashara ya samaki.
Ndio.
Kwa hiyo aliniita kuja katika mazingira haya, nikafika.
Sawa sawa. Kumbe kaka ndo alikuita. Vipi ulipofika haya mazingira uliyapokeaje?
Haya mazingira niliyapokea vizuri kwa kweli, na watu wa hapa walinipokea vizuri, na nikaamua sasa nifanye makao katika mazingira haya.
Sawa sawa. Jambo jema, jambo jema. Asante. Lakini umesema ni mchungaji, watu wa mazingira haya wanaipokeaje huduma hiyo?
Asante.
Mwitikio wao ukoje?
Watu wa mazingira haya wanaipokea vizuri huduma yangu.
Ya kazi ya Mungu. Mwitikio wao ni mzuri, maana yake wanakuelewa, wanafata kazi ya Mungu, misingi ya kimungu wanasimama vizuri.
Ni mzuri. Kwa kweli wanasimama vizuri.
Na labda tu nikuulize, ni changamoto zipi unazokutana nazo katika haya mazingira kuhusiana na huduma hii unayoifanya?
Changamoto hazikosi. Changamoto ni nyingi ambazo tunakutana nazo katika huduma.
Unaweza kututajia hata mbili tu?
Changamoto katika mazingira haya, katika huduma, maana mazingira haya huwa ni mazingira ambayo ni tatanishi. Watu wanahama, unaweza wakaokoka wengi, baadaye wakahama. Kwa hali hiyo kanisa linapanda na kushuka katika huduma.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Labda unawashauri nini wanaotutazama?
Ushauri wangu watazamaji ambao hawajamwamini Kristo wampokee Yesu Kristo. Unajua Yesu ni mzuri sana, anabadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kumpokea Yesu ambao hawajamwamini Yesu. Waliomwamini Yesu wasimame, washikilie sana kile ambacho wamekipata, ni cha maana sana.
Amina.
Amen.
Basi ubarikiwe na Bwana.
Mungu akubariki sana.
Amina.